Hatimaye Yanga amemtaja kocha raia kutokea nchini Serbia ambaye huyu atakuja kuweza kuchukua sasa rasmi mikoba ya Cedric Kaze. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba kimsingi kocha alionekana kutuvutia sana hadi muda huu ni yule kocha wa zamani wa Township Rollers, na kwamba kamati zote zimekaa na zimeamua kutohangaika sana, kwani lengo ni kumpata kocha mapema kabla ya mchezo wetu Mei na Simba. Sasa iko vipi hii au mambo yako vipi? Tayari mambo yako wazi, lakini kuna undani wa taarifa hii kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na mchakato ambao unaendelea, na kama ambavyo taarifa ziliweza kuweza kutolewa na tumekuwa tukikwambia kwamba wakati wowote muda wowote Yanga wameweka wazi kwamba mchakato utakapokuwa umeweza kuweza kukamilika, basi watamtangaza kocha mkuu wa kikosi hicho au mrithi wa Cedric Kaze, licha ya kwamba sasa hivi kikosi kiko chini ya Juma Mwambusi, lakini wakati wowote kocha mkuu atatangazwa. Tayari pameanza kunukia nukia na hawataki kujichosha sana kwa sababu mambo ni mengi, ligi inaendelea kama kawaida, kwa hiyo hawataki kuweza kupoteza muda zaidi. Karibu sana bana nyumbani hapa Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumeendelea kuweza kukuandalia. Wewe jiunge tu kwa kusubscribe, na hiyo ndio itakuwa tiketi yako na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na uzuri ni kwamba ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Siwe mchoyo bwana, uchoyo sio kitu kizuri. Mtu mwingine hafahamu wapi wa kuweza kuzipata, mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio nyumbani na ndio kazi yangu mimi kuweza kukujuza. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva. Eva inakuwa ni ya Kiswahili, halafu itakuwa ni mpango mzima bwana we. Jangwani pale kinachosubiriwa tu ni kutangaza rasmi kwamba huyu ndiye mrithi wa Cedric Kaze na huyu ndiye kocha mkuu wa Yanga. Ndicho ambacho mashabiki wa Yanga wanakisubiria. Hata mimi nasubiria kuweza kuona kwamba ni zamu ya nani baada ya kutimuliwa kwa kocha Cedric Kaze. Sasa taarifa nilizonazo nakupa hapa sasa hivi ni kwamba mabosi na kamati ya utendaji ndani ya Yanga wamefanya mahojiano na kocha wa zamani wa Township Rollers ya nchini Botswana, Nikola Kovavic, raia kutokea nchini Serbia, ili kuweza kuziba pengo la Cedric Kaze ambaye alikuwa ndiye kocha mkuu wa Yanga mara baada ya kuweza kutimuliwa kazi au mara baada ya yeye kuweza kufutwa kazi. Yanga wameonekana dhahiri kuridhishwa na utendaji kazi wa Mserbia Kovavic, kwani alipokuwa akikinoa timu hiyo wakati akinoa timu hiyo ya Township Rollers kabla ya kuweza kuachana nayo Novemba mosi msimu wa 2021, msimu wa 2017-18 alifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi hiyo nchini Botswana, ligi ya lakini pia ligi ya mabingwa Afrika, kisha kutimkia katika timu ya Leopards ya pale nchini Kenya ambako alienda kuweza kufundisha ama kuweza kuchapa kazi pale. Mbali na hivyo pia Kovavic alifundisha Free State Stars ya Afrika ya Kusini kwa msimu mzima na baadaye aliamua kuweza kuachana nayo na kubaki akifanya mambo yake binafsi, jambo ambalo limewapa Yanga unafuu wa malipo na huenda ikawa ni rahisi sana kuweza kumpata bwana Kovavic. Sasa taarifa pia zilizopo ni kwamba Yanga tangu walivyoweza kuvunja benchi la ufundi wamekuwa wakiketi mara kwa mara ili kuhakikisha wanampata mrithi wake kabla ya mwezi huu haujamalizika, ambapo tayari wameshafanya naye mahojiano ya mwisho kwa njia ya simu na kikao cha uamuzi kimepeleka jina kwa mdhamini wao kampuni ya GSM ili waweze kuweza kukubaliana naye kwenye swala zima la malipo. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema hivi, namnukuu pia: Kimsingi kocha anayeonekana kutuvutia sana hadi muda huu ni yule kocha wa zamani wa Township Rollers, na kwamba kamati zote zimekaa na zimeamua kutohangaika sana, kwani lengo ni kumpata kocha mapema kabla ya mchezo wetu wa Mei dhidi ya Simba hujafika. Hivyo plani zetu ni kumpata kocha ndani ya mwezi huu wa tatu kabla haujamalizika. Hadi muda huu kocha anayeonekana kwenye vikao vya kamati tendaji na uongozi ni huyu Mserbia, ambapo kwenye vikao vyote vya siku mbili wamejiridhisha naye kiasi kwamba tayari wamempigia simu na kufanya naye mahojiano, kisha wamefikisha jina kwa wadhamini wetu ili nao wajiridhishe na kupanga dau lake jinsi gani ambavyo itakuwa. Tumelazimika kufanya haraka suala la kumpata kocha ndani ya mwezi huu, awe ameshatua nchini ili aje kuzoeana na wachezaji kabla ya mchezo wetu wa watani wa jadi kawaida, ambapo ukiangalia tuna muda mchache sana kufikia huo mwezi wa tano. Ndivyo ambavyo amenukuliwa ambaye amenipenyezea taarifa. Kwa hiyo kamati ya utendaji na vikao ambavyo vinaendelea vimejiridhisha kuhusiana na kumpa timu au kuweza kumtangaza Nikola Kovacic kocha kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, kwa sababu tayari wameshajiridhisha naye, na kilichobaki tu ni kuweza kuwasiliana na wadhamini au kufikisha kwa wadhamini na wao waweze kuweka baraka zao. Alafu swala la dau sasa ndo lifuate kwamba mambo ya fedha likoje, ndo kitu ambacho kina subiriwa. Lakini rasmi Nikola Kovacic ndiye ambaye ametajwa kwamba huyu huenda akachukua nafasi ya Cedric Kaze kutokana na wao jinsi ambavyo wanaona ama kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Sifa zake ni nyingi, taendelea kuweza kumfuatilia. Big up sana kwa Wahabi Ngaheka, lakini pia big up sana kwa Israel Dastan, anasema kocha awe Mwambusi tu basi inatosha. Lakini pia Dismas Mgaya, big up sana kwako, anasema hiyo ndiyo hasara ya kutegemea goli moja moja. Lakini pia big up sana kwa Selemani Msulwa, anasema wanayanga hawa wasemaji wetu kabla ya kutafakari usiende studio kwenye kuongea maneno ambayo sio na ya kitaalamu. Hakuna haja ya kumnanga mtu. Nugazi awe makini na kuongea kwake, anatoa mwanya jamaa wapate kuongea, maana haongei kama mtaalamu, anaongea kama shabiki. Ndivyo ambavyo ameandika Selemani Msulwa. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.